Zaidi ya viongozi wa dini 33 kutoka wilaya mbalimbali mkoani Kagera wamepatiwa elimu juu ya kudhibiti na kutokomeza vifo vitokanavyo na malaria. Elimu hiyo imetolewa na Sande Bebwa, mtaalamu mshauri wa elimu ya mabadiliko ya tabia kutoka mradi wa serikali wa Shinda Malaria unaotekelezwa kwa kushirikiana na watu wa Marekani. Pia mradi huo unatekelezwa na taasisi ya afya Ifakara IHI kwa niaba ya serikali, ambaye anashirikiana na wadau wengine kama TCDC, HISP na AKROS.
Wizara ya Afya imedhamiria kumaliza au kutokomeza ugonjwa wa malaria ifikapo 2030, lakini ili tufike huko kuna ushirikishwaji wa kila mmoja, na ndio maana hii kauli mbiu yetu ya Zero Malaria inaanza na mimi. Kwa hiyo kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa kiserikali, kuna wataalamu wa afya, kuna waumini kwenye madhehebu mnayoyaongoza, kuna wanajamii. Kwa hiyo wote kwa pamoja tukishirikiana tutaweza kutokomeza malaria. Tuko kwenye masuala ya malaria, lakini afya kwa ujumla. Tunajua viongozi mtasimamia swala la afya kwa ujumla, lakini leo tuongee swala la nini? La malaria. Ambacho
Tunataka siku aende shehe, siku aende padre, aende mchungaji, aende kiongozi wa rei. Tumeona hapa nimesikia tuna mwenyekiti wa UWAKA akienda akaongea na wanaume wenzie wakasikia, au wakaenda WAWATA au jumuiya yeyote ambayo pia inatokea kwenye muktadha wa dini, basi tutakuwa tumesaidia wanajamii kusikia vizuri. Unajua, wakisikia madaktari kila siku wanasema ni wale wale tu, msaada umeshapewa. Kwa hiyo tukichanganyikana wote kwa pamoja tutaweza kufanya nini? Kufanikiwa. Kwa hiyo hata nyinyi pia tutawashirikisha kama nilivyosema, tutaendelea kufanya kazi pamoja. Lakini pia kuandaa matukio ya uelimishaji, huwa tunafanya uelimishaji kwa njia ya matangazo barabarani, tunapita na magari na watu wanatoa burudani, watu wakiwa wanafurahia, wanacheka, ujumbe unafanya nini? Unatolewa. Sawa. Na mwezi uliopita tulifanya hivyo kwa wilaya ya Karagwe na Kyerwa wakati tukielekea siku ya malaria duniani.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa dini wameahidi kutekeleza wito huo. Pia wameishukuru serikali kwa kutambua mchango wao katika kujenga taifa imara.
Mmetuita, asante sana, mmefanya vizuri. Ni lazima elimu yaanzie kwa watu wachache, baadaye isambae zaidi. Sisi hapa kama watumishi wetu wanavyosema, nyuma yetu tuna watu wengi sana. Mimi nilikuwa ninaomba angalau, kwa sababu nasema kila wilaya mtakuwa na ofisi zenu kule. Sasa nyie na sisi tushirikiane. Dhehebu lolote lile kama lina mkusanyiko wa watu wengi, basi na mtaalamu awepo pale, asikose kwenye semina ile, ili kusudi atoe ufafanuzi zaidi.
Nini tufanye? Namba moja ilikuwa ni tuwe na semina za afya kipekee juu ya huu ugonjwa wa malaria na hasa juu ya matumizi ya vyandarua, matumizi sahihi ya madawa tunayopewa kwa ajili ya tiba ya malaria kwa waumini wetu. Jambo la pili, uboreshaji wa huduma za kitabibu katika maeneo yetu tunayoishi, yaani vile vituo vya afya viboreshwe, viwekwe vizuri ili watu wavitumie kwa kuamini kwamba tiba ipo.
Nini tutafanya kama viongozi wa dini? Tumeona kwamba tutawahamasisha waumini wetu ili wapate elimu juu ya kuenea kwa malaria. Pili, tutawaalika wataalamu ili waje kwenye maeneo yetu tunapoabudia ili watoe elimu juu ya malaria kwa waumini wetu.
Tutakwenda kutoa elimu kwa jamii ya waumini wetu kujikinga dhidi ya malaria kwa kutumia kwa ukamilifu tiba na dozi kamili baada ya mtu kufahamu ya kwamba ni mgonjwa. Na kipengele hiki cha habari ya kujikinga ni pamoja na kuhimiza Watu kualika zote, mama wajawazito pamoja na watu wengine wote, kuhakikisha ya kwamba wanatumia chandarua, tunaangamiza mazalia ya mbu katika mazingira yetu na kuhakikisha kwamba tunakuwa salama kutoka katika shida hii ya mbu.
Niwapongeze sana na kweli tuwapigie makofi, kwa sababu sisi ni sehemu moja muhimu, tunakutana na watu, na mtu ukimhofisha kuhusu kufa kwamba ukifa kwa uzembe wa malaria unaenda motoni, watameza dawa kwa uhakika. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataza kujiua kwa makusudi, usipomeza ukapimwa vizuri, ukameza dawa vizuri, ukafa kwa malaria, unakwenda wapi? Ni maneno, sio maneno yangu. Na hili swala la kutuita sisi imefanya vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ni pongezi.